Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifahamisha kuijua VID, lakini shukurani yangu ya pili namshukuru Aziza kunielekeza hapa VID. Kwa jina langu maarufu mimi naitwa Mama Karimu, nakaa Manzese Argentina, pale msikitini pale, niko nyuma pale. Kwa hiyo nashukuru yule Aziza kunileta hapa, na pia nashukuru mume wangu mimi alikufa mwaka 2017. Ni 2017, 2022 ndiyo huyo Aziza kunifata pale na kunileta katika hii taasisi. Nilikuwa nina kipindi kigumu mno mno mno. Nashukuru kufika katika hii taasisi hapa, wameanza kunipa msaada ni mkubwa, na washukuruni. Muda ilikuwa ni mwezi wa 12, wanangu watakiwa kwenda shule na watoto wawili watatu, mmoja alikuwa yuko form 3, mtoto wa mke mwenzangu. Wa kwangu alikuwa yupo la tatu, mwingine alikuwa yupo la nne. Walipata madaftari, uniformu, kila kitu kinachohitajika kinachotakiwa kule shuleni. Na huyu mwanangu mkubwa pia alipata madaftari, mabegi, wote walipata. Nashukuru pia sio hilo tu, walipata na vyakula. Wanaitwa watoto, wanakuja kupewa nasaha, wanafarijika wale mayatima wangu wote wanafarijika pale tunakutana. Pia natoa shukurani nyingine kwenye sikukuu, watoto walikuwa wanangu wanalia, wenzio wanavaa magauni wanakaa pembeni wanalia. Huyu aloleta hapa anaitwa Aziza, ndio alikuwa ananisaidia, achukua pesa yake ananunua wanangu, ananunulia wanangu. Lakini akunileta hapa tena, yeye tena ikaa kapumua, napewa hapa VID, watoto wanapewa nguo, wapewa viatu, tuwapewa mpaka na pesa ya sikukuu, kila kitu tunapewa. Si hicho tu, kwenye futari tunapewa futari nyingi nyingi ambazo za kukizi kwa hawa watoto kama sio mayatima. Nikusema ukweli, nawashukuruni na ninawashukuru sana, na ninaendelea kutoa shukurani zangu za dhati. Mimi hali yangu ilikuwa sio nzuri, kifupi ilikuwa ni nzito sana, lakini nikapigiwa simu mimi na hii VID, wakaniunganisha taasisi moja inaitwa Dampo Tampo. Nikapewa pesa za mtaji mimi, nikapewa zile mtaji wangu naendelea nao mimi, ninauza supu pale Argentina, nauza supu usiku na kula, nikipata pesa natumia mimi na wanangu. Kikubwa na waombeeni wote wenye kutoa sadaka zake kwenye hii taasisi yetu. Mwenyezi Mungu awazidishieni, awalipe mbadala, na wote wote ambao wanaochangia. Jamani, sisi tunafarijika, tulikuwa hali zetu sizo, sasa hivi na sisi tunajiona kama tuko katika dunia, kwa sababu mtu ukishafiwa na mumeo ajiona dunia haupo, na hasa ukiwa na watoto. Kwa hiyo nasema Mwenyezi Mungu awalipe, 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 na pepo ya Firdausi kwa wote waliochangia tenda kuipata kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Sisi tunashukuru sana, na wengine pia wajitolee, wengine pia wakisikia hichi kilio chetu basi wajitokeze. Bado tunaendelea kuwaombeeni taasisi yetu, Mwenyezi Mungu aizidishie, aipe baraka, aipe nuru, izidi kupawa, kwa sababu inatusaidia wengi wenye hali zetu ambazo za chini. Kwa hiyo sisi hatuna vingi vya kusema, tunashukuru sana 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 sana. Wahadha, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.